As-sala sila baina al-abdi wa rabbih. Sala na asili yake connection wewe na muwasiliano wewe na Mola wako. Na Mtume katika hadithi anasema awwal ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Mungu siku kwanza anakuhoji wewe ni sala. Sala kama imenyoka, mambo mengine yote itapita salama salmin. Lakini Mungu anasema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sala inatakiwa sala kweli ambaye anataka Mungu, maana huwezi kumuona katika Qur'ani Allah kuambia sali, hakuna sali, salli, hakuna katika Qur'ani. Lakini wa aqimu sala, yuqimuna sala, kusimamisha sala na kusali tofauti. Iqamatu sala maana yake bi arkaniha wa shurutiha, ina sharti, ina msingi fulani au sharti fulani mpaka utumie sala zake itakuwa sala sahihi. Sala sahihi mtu anasali inatakiwa akuzuie katika tabia chafu na mbaya. Uko safu ya kwanza kila siku unakula riba. Uko safu kwanza kila siku unasali msikiti, unamibia watu, unamghushu watu, unafanya hivi. Sala zako hii tuna wasiwasi naye. Katika hadithi sahihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuuliza mtu, watu wameshtaki kijana mmoja Madina, anafanya anamuudhi watu, anafanya maasi fulani. Mtume kauliza, anasali huyu? Ndio. Sema acheni, sala zake itamzuia. Kweli baada ya muda fupi kaacha. Lakini sasa mtu anasali, tabia yake mbaya hajaacha, hii sala sio ambayo sala anataka Mungu. Sala kweli inatakiwa ikuzuie uovu. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, katika sura Al-Maun Allah ameweka wazi kabisa katika watu wana tabia mbaya. Mfano, nakuulizeni swali, jirani yako amekuuliza wewe kuwazima mbe bakuli, sufuria, kisu, kuwazima tu, anapata wageni ziada, anataka sufuria kwako kubwa, atatumia kumpikia wageni, alafu atakurudishia. Mtu anakataa huyu kumazima jirani yake maun. Maun inaitwa sufuria, bakuli inaitwa maun Kiarabu. Huyu mtu tabia yake nzuri mbaya? Mbaya, sio? Au nzuri? Mbaya. Sasa kwa nini huyu wayamnauna almaun amefika hatua hii? Twende juu. Alladhina an salatihim sahun, sala zake hajanyoka, sala zake hajakaa vizuri. Fawailul musallin alladhina hum an salatihim sahun. Tena na tabia nyingine, yurauna an-nas, mtu anaona afanya kitu atakuonesha watu, hii sala zake hajakaa vizuri. Na sala nzuri inakupa tabia wewe unafanya kitu kwa ajili ya Allah, wala hutaki shukrani kwa mtu yeyote, na tabia yako itabadilika. Ya pili, zaka. Zaka bilugha al-arabia huwa shay alladhi yanmu, kila kitu inakuwa, Kiarabu inaitwa zaka. Hata Waarabu wanasema zaka zar'u, mahindi hii au shamba zaka. Zaka maana yake imekuwa. Imana katika zaka hutoi mali zaka, ile mali inakuwa. Sasa zaka Allah kasema nini? Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Chukua Mtume Muhammad sadaqa hii zaka katika mali yao, tutahhiruhum biha wa tuzakkihim. Sadaqa hii inamsafisha mali yao na inamtakasa wao tabia yao. Zakihim min ad-danas. Kuna mtu kutoa hela kwa mali yake zaka kwa ajili ya Mungu isipokuwa mtu ana tabia nzuri. Sehemu nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka kasema ni kutabasamu mbele ya ndugu yako ni sadaka. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Wote hii tabia nzuri. Leo unaona wazungu wana tabia hii, wakati wao wana act tu tunajua sisi, lakini leo Muislamu na Muislamu anaona tu ananuna huyu, kama anavimba huyu ataka kumsalimia huyu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tutangia somo ndugu zangu Waislamu. Tumejua sala ina connection na tabia nzuri. Tumejua zaka ina connection tabia nzuri. Nimeruka somo na connection tabia nzuri.
Mtume anasema asomu junna, somu ni kinga. Na lugha ya Kiarabu mara nyingi kama inakusanyika jim na nun inakusudia kitu haonekani, 80% hivi. Wama sumiya aljaninu janina illa annahu makhfi fi batni ummihi, wama sumiya almajnunu majnun illa annahu ikhtafa aqluhu, wama sumiyat aljanna janna illa annaha makhfiya anna fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, wama sumiya aljinniyu jinniyan illa annahu makhfiyun an anzarina. Lidhalika Allah yaqul innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawnahu. Sasa Mtume anasema somu ni junna, junna ni kinga. Lakini hadith maarufu kila mmoja anajua. Somu inakufundisha wakati wewe unafanya ibada ya somu lazima una tabia nzuri. Mtu mmoja kakutukana wewe, hata kupigana wewe, umefunga. Mtume Muhammad kasema nini? Kupigana naye? Toa matusi? La. Usema nini? Inni mru'un saim, mimi nimefunga. Maana yake nini? Somu yangu mimi inanizuia mimi sifanyi kitu uovu au ni kutukana wewe unatoa matusi. Hapana. Wakati Uislamu amefunga au hajafunga atakiwa na tabia nzuri, asitukane watu. Mtume Muhammad anasema laysa almu'min bil-la'an, Muislamu hana tabia ya kulaani watu. Fahish albadi, anatoa maneno uchafu, si tabia ya Uislamu. Sallallahu alayhi wasallam. Dhaka shair anasema imsak lisanuka ayuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu. Sema bani Adam, shika hii ulimi wako, hii asikugonge, hii ni nyoka, hii itakuumiza. Na Muadh radhiallahu anhu kaambia Mtume sallam, Mtume nipe wasia. Mtume akamsema amsika alayka hadha, taka wasia yangu mimi hii, dhibiti hii, sio unaongea ovyo tu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kila kitu unatamka iandikwa. Baka binadamu siku kiyama anasema mali hadha alkitab, mbona kitabu hii hajaacha kitu, saghiratan wala kabira illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira, kila kitu umefanya unaona yuko mbele yako. Kwamba iqra kitaba kafa binafsika alayka alyawma hasiba. Na hadithi nyingine Mtume anasema man yadhman li ma baina lahyayhi wa ma baina fakhidayhi dhamintu lahu aljanna. Mtume anatoa guarantee. Leo si guarantee tunapenda simu na guarantee miaka 5 unanunua, unauliza na guarantee au haina guarantee? Lakini Mtume Muhammad anasema anatoa guarantee kwa yeyote anadhibiti ulimi wake na sehemu yake ya utupu, sehemu ya aura zina, na ulimi katika kuongea mambo ya watu, unamchafua watu, unamsengenya watu, unamfitinisha watu. Mtume anasema huyu mtu mimi tamtoa guarantee ataingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, ya mwisho, connection haji na tabia nzuri. Haji tunajua Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, الحج أشهر معلومات فمن فرض أي دخل ولزم فيه الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Mtu kama ameingia haji, ishaweka nia ya haji, Mungu amekataza asifanye rafath. Arrafath hiya muqaddimatu aljimaa, siongee mambo ya kuongea mke wake ya mambo matamanio asifanye. Wala fusuqa, maneno ya kihuni asifanye, fiski, maneno ya fiski, unaongea na watu, unatukana na watu katika haji marfuq. Sasa haji ni madrasa, ni shule, ni skuli ya kufundisha wewe adabu. Somo ni skuli kufundisha wewe adabu. Sala vile vile, zaka vile vile. Wala jidala fil hajj, hata kufanya mdahalo ndani ya haji, ibada ya haji wamekataa Allah Subhanahu wa ta'ala. Aya hii wanasema ulama sababu nuzul hadhihi alaya wala jidala fil hajj, wanasema Quraish walikuwa wao wanaamini watu wanaitwa al-hums. Al-hums maana yake almutahammisuna mutashadiduna bid-din. Quraish wanaamini wao watu wa Makka, wenyeji wa Makka walikuwa wanafanya haji, lakini wao Hawapendi kutoka mipaka wa Makka. Yaumu Arafa watu wanasimama Arafa, wao walikuwa anaishia Muzdalifa, hawasimami Arafa. Wasema sisi watukufu, sisi tunaendesha Makka, sisi watu wa Makka, watu utukufu. Sasa wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye anasema Ibn Kathir na Imam Al-Qurtubi, Ibn Hajar Asqalani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajja qabla an-nubuwah wa qabla al-bi'tha hajj la yu'addu wa la yuhsa. Mtume sallam kahaji kabla yeye hajapata unabii na kabla hajaenda hijra Makka, kahaji mara nyingi, anasema hata haina idadi. Hii haji mara moja inaitwa hajjul Islam. Baada mtume kwenda Madina amehaji mara moja baada alhijra, lakini Mtume sallam alikuwa kabla hapa amehaji zaidi ya mara moja, anasema Ibn Kathir, Imam Al-Qurtubi na Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhim jami'an. Mtume Muhammad sallam alikuwa wakati anafanya haji yeye hasimami, anatoka mipaka wa Makka anasimama Arafa, na hao watu wake wanasimama Muzdalifa. Mpaka mtu mmoja anatafuta ngamia, apoteza ngamia yake, asema nimeona huyu sio Bani Hashim, mbona anasimama nje wa mipaka wa haja, anasimama Arafa? Alaysa hadha min al-humus, sio huyo Quraish huyu? Kumbe hii ilikuwa bid'a ya umefanya Quraish wenyewe wametengeneza katika dini haipo. Imana Mungu anasema thumma afidhu min haythu afadha an-nas, ay taharraku min haythu afadha an-nas, ay Arafa, sio unasimama Muzdalifa yawm Arafa. Sasa watu walikuwa hawa wako Muzdalifa na hawa wako Arafa, wanafanya munakasha, nyinyi eti Mungu anasema hata katika jidal, mdahalo, munadhara katika haji, ndani ya ibada haji marfuq. Ulama wanasema isipokuwa kama yuko mjadala ya ilmia ambayo ina heshima na adabu, haina shida. Zanguni Waislamu, hii ilikuwa mwisho muhadhara yangu, connection na muhusiano, tabia nzuri na msingi wa dini yetu ambayo ni imani na sala na somo na zaka na haji. Tumeona kwa jumla dini yetu ameamrisha sisi tuwe na tabia nzuri. Nataka nimalizie, hata kama unamdai mtu deni, uwe na tabia nzuri. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mungu amrehemu. Mtume anasema hivi, mtu wakati yaktadhi, anaomba deni kwa mtu, samhan idha iqtada, wakati unaomba mtu nipe hali yangu bana, kwa adabu. Na wewe mtu amekopesha ndugu yako usimzungushe zungushe. Mtume akakataa, nito mumatala, njoo kesho, uweze kumlipia mtu unayo na mtu amekusaidia. Sasa wakati wewe unadai haki yako, udai kwa upole, na wewe wakati unamlipia watu deni yao, mbe kwa akhlaq na tabia nzuri. Hivi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena Mtume anasema rahimallahu rajulan samhan idha baa au ishtara, wakati unanunua kitu utumie upole, tabia nzuri.